I hope you good. Welcome to Bona Story on the MRC. Nite mwanasheria kutoka Uswahilini, Vida Mswahili. Sasa siku ya jana tarehe 16 tuliona msanii Rayvanny kutokea kwenye rebo ya WCB pamoja na mwanamitindo mwanadada Hamisa Mobetto waliweza kufikishwa kituo cha polisi Kawe. Na walipofika pale utaratibu mwingine wa kesi ukaendelea, lakini kesi ikatoka Kawe na kuelekea kituo cha polisi Oysterbay. Na nilimuona Kajala Masanja akiongozana na msanii Harmonize, kama inavyosemekana kwa sasa hivi ndo couple mpya, new couple in town. Sasa tulimuona Harmonize akiongozana na Kajala pamoja na Paula mtoto wa Kajala Masanja. Walifika pale Oysterbay saa 10 za jioni, ama alifika saa 10 za jioni. Lakini pia niliona uongozi wa WCB, Sallam SK pamoja na Babu Tale waliweza kufika kituoni hapo, kituo cha Oysterbay. Nahisi kwamba walikaa kwa muda mrefu sana, ina maana kesi ilikuwa ikiunguruma huko ndani. Hatujui walichokuwa wakizungumza, lakini waliondoka pale kwenye mida kama ya saa moja moja hivi za usiku. Sasa kwa taarifa ambazo zimenifikia Mswahili mpaka hivi sasa ni kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto wameshatoka nje kwa zamana, maana yake walikuwa wameshikiliwa na polisi na siku ya jana waliweza kulala kituoni Oysterbay. Taarifa inasema hivi: kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ICP Japhet Kibona amesema ni kweli wasanii Hamisa Mobetto na Rayvanny walikuwa wanashikiliwa na polisi kituo cha Oysterbay, lakini wameachiwa kwa dhamana na uchunguzi bado unaendelea kufanyika. Akizungumza hilo kupitia EATV, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ICP Japhet Kibona ameeleza kuwa ni kweli walikamatwa jana, na nukuu sasa: ni kweli walikamatwa jana. Hii ni kesi ya polisi na haipaswi kueleza walichokizungumza ni nini, ila kilichopo ni kusambaza picha kwenye mtandao bila ridhaa ya mmojawapo mwenye hizo picha. Hamisa na Rayvanny walidhaminiwa wote. Tunaendelea na uchunguzi kwa kilichofanyika, na uchunguzi wetu na upelelezi ndio utakaoridhia. Pia kuna mwanasheria ambaye atapitia kama kilichofanyika ni kosa la kijinai au la. Ameongezea, Rayvanny anadaiwa kuvujisha video mtandaoni akiwa ana kiss na mtoto wa star wa filamu Kajala Masanja ambaye ni mwanafunzi Paula Kajala, na Hamisa Mobetto anadaiwa ndiye aliyempeleka mtoto huyo kwa Rayvanny. Kwa hiyo hichi nilichokisoma nimekinukuu ndicho alichokuwa akiongea ICP Japhet Kibona. So kwa hivi sasa ndugu zetu Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny wapo nje kwa dhamana. Kwa hiyo bado kesi inaendelea, ila wao wameweza kutolewa nje kwa dhamana kwa sababu dhamana yao inaonekana kwamba ilikuwepo wazi. Kwa hiyo wapo nje kwa dhamana, lakini pia bado kesi inaendelea kuunguruma na kesi tayari ishafika polisi na tayari wameshakabidhiwa wapelelezi. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni kwamba kujua nini kitachojiri ama nini ambacho kitaendelea juu ya kesi hii, ama Rayvanny atatakiwa kwenda jela kama inavyosemekana, ama atatakiwa kulipa fine. Vipi kwa upande wa Hamisa Mobetto, naye kesi itakuwaje kwa upande wake? Kwa sababu tunaona hata pia na yeye baada ya kesi hii kumwandama, lakini naye pia ameweza kufungua kesi ambayo anamshutumu bidada Kajala kwa kile ambacho Kajala aliweza kuandika huko Instagram. So hicho ndo nimeweza kukujuza wewe mtazamaji wangu wa Bona TV, na hii ilikuwa ni Bona Story, na usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC nilikuwa Vida Mswahili, mwanasheria kutoka Uswahilini. Yeah.